Naam, karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo kanda ya kaskazini, kusini na magharibi na mashariki. Hii ni Deka Media. Kama bado hauja subscribe, nikupe nafasi hii ya kuweza kufanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Na kwa taarifa zilizoweza kutufikia hivi punde ni kuhusiana na RC wa mkoani Tabora amezungumza kuelekea katika mchezo wa hapo baadaye kunako majira ya saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki na Kati, ya kwamba kuna taarifa ambazo zinasemekana uongozi wa klabu ya soka Young Africans wanatuma ongo kwa wachezaji mbalimbali wa Tabora United, huku RC akiwaomba wachezaji wa klabu ya soka ya Tabora wachukue hizo pesa, lakini waende wakaoneshe hadhi ya mpira ambao wanatabora wanautarajia utakaoenda kuchezeka kunako majira ya saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki na Kati. Kilikuwa ni kikao kirefu sana ambacho kimeweza kufanyika hapo jana usiku kuelekea katika mchezo wa hii leo, ambako kikao hicho kilikuwa kikiwapa hamasa wachezaji hao kuelekea katika mchezo wa Tabora United na RC akiwaambia wachezaji mbalimbali wa klabu ya soka ya Tabora United ya kwamba wao wanafahamu kama waliweza kuchukua alama tatu dhidi ya klabu ya soka Young Africans katika duru ya raundi ya kwanza msimu huu wa mwaka 2024 2025, no doubt wanaamini vile vile wana uwezo wa kukusanya alama zile zile tatu ambazo walizichukua katika ardhi ya ugenini uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mechi ya pili kwa upande wa Young Africans kufungwa ilikuwa dhidi ya Tabora United ambapo walifungwa kwa idadi ya mabao 3-1. Lakini pia vile vile aliwaambia kuelekea katika mchezo huo ya kwamba RC mwenyewe ameweka dau nono kuelekea katika mchezo huo kiasi cha pesa cha shilingi milioni 60 kama klabu ya soka ya Tabora United watafanikiwa kuifunga klabu ya soka ya Young Africans, no doubt milioni 60 zitakuwa zimekwenda kwa Tabora United. Hii ni kama hamasa kuelekea katika mchezo wa hapo baadaye ambapo tunatarajia kwenda kuona mbungi kali, mbungi ya kukata na shoka kati ya klabu ya soka ya Tabora United dhidi ya klabu ya soka ya Young Africans. Taarifa niliyokuwa nayo ni kama unavyoisikiliza kwa sasa ambavyo ameweza kuzungumza RC wa mkoani Tabora kuelekea katika mchezo huo na kuwapa hamasa wachezaji pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Tabora United. Lengo na madhumuni ni alama tatu kwa upande wa klabu ya soka ya Tabora United. Unaziona alama tatu zikienda kwa Tabora United vile ambavyo mimi naziona alama tatu zinakwenda kwa Tabora United? Dondosha comment yako hapo badala ya kusikiliza huo ujumbe ambao nakusogezea hapo dhidi ya RC, kila alichokuwa kikizungumza na wachezaji wa Tabora United kuelekea katika mchezo wa hapo baadaye.
Mimi nimekuja kwa lengo moja tu. Inawezekana yapo matatizo ya hapa na pale, lakini nilichokuja mimi ni kuwatia morali, ni kuwapa moyo. Mara nyingi huwa nasema kwamba hichi wewe ndicho kibarua chako, na mtu asikuchezee kwenye kazi yako. Sasa hivi Tabora United, nyinyi wenyewe mnajua, humu tulitoa wachezaji wawili watatu hivi kwenda kwenye timu ya taifa wakina Chikora, lakini mngekuwa mnakuwa 10 wangapi, hakuna mtu anayeweza kuwaza kuhusu nyie. Lakini sasa hivi kila mmoja anawaza kuhusu nyie. Kazeni, inawezekana yanayokuja ni mazuri zaidi. Wapo wanaodanganya, najua wengine wanatisha message, achaneni nazo. Na hata mtu akikupa hela wala hata usiwe na mashaka, wewe chukua, alafu fanya kazi yako. Lakini nimekuja kuambieni, mimi nakuja kuwapa ahadi ya kesho kutwa. Siku ile niliwaambia mkifunga Simba nitawapa milioni 50. Sivyo nilivyosema? Lakini haikuwa riziki. Sasa ile milioni 50 sijawahi kuitumia, mimi niliacha makusudi. Niliacha makusudi kwa sababu nilikuwa najua Yanga watakuja na kihelehele. Na wameanza kuingia tangu jana. Kwa ile milioni 50 ipo, na nitaongezea katika ile, nitaongezea milioni 10. Kwa na mimi nitakuja kuangalia mpira tarehe 60 mezani kwa ajili yenu nyinyi, nitaitoa kwenu. Kwa vyovyote itakavyokuwa, nyinyi kapambaneni. Hayo mengine achaneni nayo, ya kwangu huwa ni hayo, na sinaga maneno mengi. Nimekuja afya yangu kiukweli ilikuwa sijajua kama ni Yanga au ni akina nani, lakini wameshindwa. Nimeimarika vizuri. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hilo ndilo nilokuja viongozi, mimi niwashukuru, nikasema ngoja nije niwaambie vijana wangu. Mimi kiukweli mnanifurahisha sana na kufurahia sana bwana Captain, mnafanya kazi nzuri, Chikolo mnafanya kazi nzuri, majority wote mnafanya kazi nzuri sana, kila mmoja kwa nafasi yake. Nyinyi kachezeni mpira na kila mmoja kesho, taifa zima linaangalia nyinyi kesho kutwa, na hapo ndio wakati wako na wewe wa kujidai. Mimi ikitokea nikapata forum nchi nzima inanitazama na kuwa mnene na udogo wangu, kazi yangu naitendea haki. Sasa na wewe katende haki, kaitendee haki. Haya mengine haya mtaani nyie yasiwababaishe, tutapambana nayo sisi. Na mimi nipo hapa na afya njema kabisa, nitapambana nayo kweli kweli. Na kuanzia leo, kuanzia usiku wa leo mpaka tarehe 2, nyinyi mtaona kitakachotokea. Yeyote atakayewasogelea na kuwachezea atakiona cha moto. Nyinyi jiandaeni physically, niwaambie kwamba fanyeni mazoezi, kuleni vizuri, laleni basi. Mengine hayo tuachieni, usipambane na mtu. Tunaelewa? Message zinakuja nyingi kwenu, achana nazo. Akikurushia hela wewe mtu, wewe chukua. Sawa? Yakini tuunge mkono vijana wetu wa Tabora United, ni vijana wetu na ni timu yetu ya nyumbani. Tunaelea sisi wenyewe. Lakini waombe pia na mashabiki wengine kutoka viunga vyote vya mkoa wa Tabora na wilaya zote wajitokeze wajaze uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuwaunga vijana wetu mkono. Tuwashangilie kwa nguvu zote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na mimi nimesema, yani nyinyi chezeni. Chezeni kufa na kupona. Nchi yote, wapenzi wote, mkoa wote unawatazama nyinyi kesho kutwa. Yanga sio kitu. Kama mliweza kuipiga 3-0, kwa nini muogope? Au kwa nini watu watishe? Na kuna mtu mmoja nimeona clip moja hivi anawatisha. Nafikiri alikuwa anatisha mmoja kati ya kamati yenu ya ufundi. Mwambieni yule mzee asiogope. Mimi nimerudi hapa, nipo na nguvu tele. Hakuna mtu wa kumfanya chochote. Anamwambia atamkamata hata akiwa Tabora. Aje. Na bahati mbaya sijamfahamu ni nani. Kwa hiyo msiwe na mashaka. Yule mzee kama ana kazi yake kwenye kamati ya ufundi aendelee tena mchana kweupe, asiogope mtu. Na nyinyi wachezaji hata msihofu, msiogope mtu. Wananchi wa mkoa wa Tabora ni waombe, karibuni. Ingieni uwanjani mshangilie timu yetu. Tuwaunge mkono vijana wetu. Vijana wana ari, vijana wadogo kabisa. Na kila siku nawaambia hii ndio ajira yenu. Itendeni haki. Na baada ya hapa nyinyi mtaona matokeo mazuri kwenda mbele.